خدا قوت، دستتون درد نکنه. خدا قوت به شما. نیروی انتظامی فیروزکوه.
Katika hali ya shangwe na ushindi unaotangazwa kwa mbwembwe, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameibuka kwa kauli yake ya kwanza rasmi tangu kusitishwa kwa mapigano kati ya Iran na Israel. Katika hotuba yake, Khamenei ametangaza kile alichokiita ushindi wa kimungu wa Iran dhidi ya Israel, akisema kuwa Tehran imeshinda vita hivyo waziwazi, huku akidai kuwa utawala wa Netanyahu ulikaribia kuangamizwa. Katika hotuba iliyojaa misemo ya kiimani na uzalendo, Khamenei alieleza kuwa mashambulizi ya Iran yaliyojumuisha makombora ya ballistic, drones za kujitoa mhanga na operesheni za kivuli yalilenga moyo wa ushawishi wa Israel katika eneo hilo na kwamba matokeo yake yalitikisa msingi wa utawala wa Netanyahu. Kiongozi huyo aliongeza kuwa ushindi huo haukuwa tu dhidi ya Israel bali pia dhidi ya Marekani, akisema kuwa Iran sasa ina uwezo wa kijeshi.